Pia nitataja kuhusiana na economic na social effects kwa ufupi tu ili nisichukue muda mrefu. Mwanzo, athari ya kwanza ya health effect ni kuhusiana na afya ya kiume, ya nguvu za kiume. Na hii sitaji tu kwa kubahatisha, ni documented evidence from the East African Medical Journal ambayo kopi yake nimeiweka na nitakabidhi kwa kamati ili wapate kuhakikisha vitu ambavyo ninavyoeleza zote ziko sourced from medical journals. Khat chewing inasemekana kuwa inapunguza nguvu za kiume na inaathiri uzazi wake kwa upande wa mwanamume. Kwa upande wa mwanamke inaathiri mimba yake. Watoto wanaozaliwa kutokamana na kutumia madawa kama haya wanazaliwa watoto mwanzo ni vijidogo, chini ya kilo za kawaida. Pili, baadhi yao wanazaliwa wakiwa na ulemavu fulani fulani, aidha mmoja ama nyingine itakuwa mtoto amelemaa. Vile vile katika mimba inaathiri vifo vya watoto, infant mortality inaongezeka kwa kina mama ambao wanatumia madawa kama haya. Pia inapunguza katika zile nguvu za kiume, inapunguza yale manii, inapunguza ile activity inayoitwa spermatogenesis, yani kule kutengenezwa manii. Upande wa athari za kiakili, Mewa wameeleza kwa urefu, sitakuwa na haja ya kueleza, lakini kwa ufupi tu inaathiri akili, upande wa fikra, upande wa depression na anxiety, mpaka psychosis kama vile walivyoeleza, mashallah, incomplete explanation, kwa hivyo hatuna haja ya kuongezea. Upande wa kulala na usingizi na athari kama hizo. Katika athari za kimwili, na hizi nataja pia kulingana na utafiti uliofanywa na papers documented na niko nazo in soft copies na hard copies, will present inshallah. Inaathiri kansa za mdomo, kansa za koo na kansa za tumbo. Watu wengi wanajua kwa utafunaji wa miraa inaleta vidonda vidonda kwenye mdomo, mouth ulcers, inaleta gingivitis, infections za magums hizi, na athari kwenye meno, kuoza meno na kuharibika kwa meno. Vile vile inaleta shida kwenye maini, inaleta ni hepatotoxic zile chemicals zake, na vile vile inaharibu mafigo, iko nephrotoxic, na inasababisha ulcer na inasababisha gas katika tumbo. Na mojawapo ya sababu ya hizi ni hizi bakteria zinazojulikana ambazo ni common kwetu sisi hapa, H. pylori. Watu wengi washapimwa Helicobacter pylori na ikakutikana kwa watu wengi wako nayo. Na sababu moja ni hizi utumiaji wa miraa, na nitaeleza kidogo kwa ufupi kwa nini hizi miraa zinaweza kuleta hizi bakteria. Kuanzia pale zinapovunwa ile miraa haina usafi wa aina yoyote. Naambiwa miraa zinapovunwa zinatiwa kwenye makwapa kushikiliwa. Zinapokuwa transported hakuna usafi wa aina yoyote, zinabebwa kwenye magari, malori ovyo ovyo. Zinapofika huku mpaka zikitiwa kwenye viosk. Tangu sisi wadogo tunaona viosk vile vilivyo. Nani ameona kiosk cha uza miraa ambacho kina choo ndani? Kuna choo kweli? Hakuna choo. Wale watu hawaendi choo. Wanaenda wapi choo? Wanajifuta na nini? Wana maji ya kuosha mkono kweli? Hakuna mahali utakuta vibanda kama hivi kuna usafi, na kila kukiwa na usafi mahali watu hawapendi, wapenda ile miraa yenye uchafu uchafu ile. Wallahi, yani it's so embarrassing. Mtu anashika choo chake, anakuja anakuserve miraa, kisha anachukua pesa anashika, hakuna aina ya usafi wowote. Leo wewe ukitaka kufungua duka lako hapa, uuze matunda hapa, public health watakuja hawaji? Inspection itafanywa haifanywi? Na unauza vitu halali, vitu safi, vitu mzuri. Wanakuja wana inspect, very good, ni safi, ni sawa kwa ifanyike hivyo. Lakini kwa nini upande mmoja? Kwa nini kibanda hakina mahali ya choo? Je, kwa nini hatuulizi wale watu wanaenda wapi choo? Kwa nini wanashika kile chakula ikiwa ni chakula ambapo ni sumu chafu inashikwa na hali imejaa choo kwenye kile chakula? Na hii sisemi pia kwa maneno, it is documented. Miraa is contaminated with coliform, E. coli ambazo zinapatikana kwenye choo. Na si ajabu.
Kwa nini tuone ajabu ikiwa ni jambo ambalo linaonekana mbele ya macho yetu? Tulipokuwa wadogo tukiingia kwenye vibanda vile tukiangalia tukiona ule uchafu ulioko pale. Mapanya ndani, makombo mwiko, mawadudu gani wote wako pale ndani. Yet there's no inspection, there's no check. Wakati tulipokuwa na COVID, miraa ilisimamishwa Somalia. Kwa nini? Kwa ajili ya COVID. Kwa ajili contamination ya mkono, ukishika miraa itaambukiza COVID. Kwa nini tunafikiria COVID? Kwa nini hatufikirii hepatitis? Inakuja inakudhuru maini, cholera, typhoid, magonjwa yote haya yanaweza kusababishwa na haya madude kama haya. Watu wengi wasema mbona watu watafuna miraa tuwaone hospitali? Hospitali tunaona kila siku watu wanatafuna miraa na ni wagonjwa na wanakuja kuchukua madawa, wanakuja kutibiwa. Kwa hivyo hii sio story ya kweli, ni uchafu, na lazima kama sisi wenyeji we are concerned about our health, we have to do something. Na kama nyinyi mko na responsibility, you have to do that responsibility as a Public Health Act. Inawaambia muangalie, kama wao wanasema ni cash crop, waangalie pale ndani kunafanyika nini, how do they operate such an operation? Now with all those hazards, Angalia ukienda kwenye hoteli. Ukienda kwenye hoteli, yule mpishi ama yule mhudumu pale, kabla hajafanya kazi lazima awe vaccinated. Ampata chanjo ya hepatitis, ampata chanjo ya nini, ampata nini, kucha zako hebu tuone, mikono yako iko sawa. Nani ana inspect watu wa miraa? Are they vaccinated? Are they clean enough to operate? If we call it food, are they clean enough to operate? Yaki, this is not fair. We are suffering and our children are going to suffer and generations to come. And it's good kwa mumetoka kuja kutuuliza, na it is right we have to come and inform you of the hazards which are involved. These are health issues. Economic issues. Kilo ya miraa leo ni bei gani? Juzi nimeuliza nimeambiwa 3,000. Yafika nasikia mpaka 5,000, 7,000. 7,000. Haya, ukiwa mtu atakula kilo 2 mbali na vibugizi vyake, sijui soda, sijui nini nini, Mtu aweza tumia 10,000, 8,000 tuseme kwa siku kutafuna. Ikiwa watafuna mara mbili kwa wiki, That is 16,000 times 4, 56,000 shillings. Nani katika sisi ana earn 56,000 net katika salari yake? Na utakuta mtu anatafuna miraa ni baba wa nyumba, chakula ndani ya nyumba shida, mtoto amerudishwa school kwa ajili haijalipwa fees, mama ana struggle, anauza mahamri, baba analilia anataka pesa zote achukue aende akanunue miraa. Kwani nyumba siku hizi zinaongozwa na nani? Si ni wanawake? Wanaotafuna miraa ni wanaume, mwanamume, mwanamke paka nampa pesa ambia nenda katafune bana, at least tupumzike hapa nyumbani. Hamjaona? Mimi naona kila siku kliniki yangu. Wallahi it's so embarrassing. Mwanamke anatoa pesa 10,000, nenda katafune miraa at least nikae na watoto nipumzike hapa nyumbani. Mwanaume kumwangalia kutoka juu mpaka chini, nguo zote zile anang'ara mjini na mtaani, kumbe amepewa pesa na bibi yake. Kwa ajili atapata wapi? Atapata wapi pesa hizo ilhali kuwa wakati wote yuko kwenye miraa na mogoka? Pili, tulifanya utafiti mdogo, small survey, tukiwa na Dr. Marjan. Namjua Dr. Marjan. Ana bidii sana na utafiti. Alienda Kongowea ye mwenyewe. Akaangalia yale magari yanayoingia ya miraa. Sijui mwaka gani, lakini nimedocument hapa 2020. But I think it was 2018. Asema magari mawili yanaingia, kila gari miraa magunia 150 kila moja, kila gunia kilo 5, kila kilo wakati huo ni shilingi 2,400. Kwa hesabu ya haraka haraka 3,600,000 kwa siku. Na inakuja special bap, ina drop, inarudi, haikai. Na zote tunanunua sisi Mombasa. That's the official one we have. Hii ni miraa. Mogoka, magari mawili, kila gari box 800, kila box kilo 15, Kila boksi 1500. Milioni 36. Jumla 40 million Kenya shillings kwa siku moja. Twaharibu, twachafua kwa ulevi kama huu. Kwa manufaa gani? Milioni 40 sisi tukipewa kwa siku, kwa mwezi ni milioni ngapi hizo? 1.2 billion? How much can we achieve by doing that? Tusiseme ni biashara jamaa. Tukisema ni biashara hii, tuseme na wizi pia ni biashara. Kuna mtu anaiba anapata faida. Anayeuza heroin pia ni biashara. Ikiwa 1.2 billion tungekuwa tumepata mambo mangapi, tumefaidika mara ngapi? Na hiyo pesa yote inayopatikana haifaidishi hata kaunti yenyewe pia. Free of charge. Absolutely. That is net profit wanapata direct. Samahani, nimechukua muda lakini I felt I should pass this message. Now this document I will give it to you inshallah. You will analyze. You want more information, inshallah we'll give it to you. Shukran, jazakumullahu khair.
Asante sana daktari, your presentation was so good, mashallah. Thank you very much. Tumefurahi, umetueleza mambo ambayo alikuwa hatuyajui. Na pia ningependa hizi memorandum zenu mutazi hand over kwetu wakati tukiwa kwa pamoja, iwe kama ndo ushahidi tulikuja na tulifanya na tukapeana. Kesho mtu asiseme Old Town walalamika nini na kwenu wenyewe hamkujitokeza. Tumeelewana? Naam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.